نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدئ الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي باعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبابي الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الأماجد، hakika kubwa zaidi yetu sisi kulifanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nazo rehma na amani zimiminikie pasi na kifani Bwana wa umma mzima, mume aliyewacha historia kubwa kwa wakeze, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu Taala, inwani yetu ya leo tunamzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mume wa nyumba. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamuona na Khadija, na kumuoa kwake alikuwa ni mwenye kwenda kumposa na ami yake Hamza radhiallahu anhu wa ardhah. Kaenda kamposa na Khadija, na posa kaipeleka kwa mzee wake na Khadija Khuwailid ibn Asad. Posa ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikapita, ikakubaliwa. Ndipo akamuoa mkewe wa kwanza, kipenzi chake cha wanandoa cha kwanza, ambaye ndiye mke aliyemkumbuka hadi kufa kwake na kuondoka kwake, mkewe huyu na Khadija radhiallahu anhu ardhah, ndiye mkewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini naomba munipe umakini zaidi hapa. Mtume rehma na amani zimshukie, kenda kaposa kwanza, kisha ndipo akaoa. Hii nidhamu hii vijana wengi wa kileo wamekosa, hadi imefikia mtindo siku hizi, kijana anaona uzito, kijana anaona kizuizi, Kijana anaona ugumu kwenda kumposa binti aliyempenda kwa mzaziwe, kwa hiyo anapata njia ya mkato. Njia ya mkato mgani? Ni kumdanganya binti aingie kwa boksi, kwa lugha ya kileo, amchape ujauzito, kazi inakuwa rahisi. Miongoni mwa mashaka ambayo kwamba ndoa nyingi zinagubikwa hivi sasa ni kukosa kufuata nidhamu ambayo katuongoza kwayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio Mtume rehma na amani zimshukia asema, annikahu min sunnati waman raghiba an sunnati falaisa minni, ndoa ni katika sunna zangu na atakayekengeuka sunna zangu ama sunna yangu basi sio katika mimi. Hakuna kupachika kuoa. Hii desturi imekithiri mno hivi sasa. Hakika asilimia kubwa za ndoa zinazofungwa hivi sasa, binti ni mjamzito, wazazi wanakimbiza aibu, wako radhi hata mahari bure wamuoze binti yao, tayari aibu iwaondokee, waja wasiwaseme. Lakini tumekosa kufuata nidhamu ambayo kwamba mbora wa waume kwa wakeze, ambaye Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa nayo. Kaenda kamposa Khadija na akamuoa pasi na wao kujuana, na hivi ndivyo Uislamu unavyotaka. Baada ya Khadija kufa, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuoa Sauda. Bi Sauda na Aisha radhiallahu ta'ala anhuma wa ardahum, ndipo hawa wawili walifuata kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuoa. Na alimuoa Sauda binti Zam'a baada ya mwaka wa 10 wa utume ndio akamuoa. Kamuoa Aisha, hakumwingililia hadi miezi 7 ilipotimia, yani kamposa, naam, kamuoa Aisha, lakini hakumwingilia hadi miezi 7 ilipokamilika, akaenda akawa ni mwenye kumwingililia mkewe Aisha wakiwa Madina. Ndipo wake wengine kina Zainab, kina Hafsa, kina Maimuna, kina Ummu Salama. Tarehe zinasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaoa wake 9, japo katika riwaya nyingine kaoa wake 11. Yani Mtume kapewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhana aoe mke anayemtaka yeye. Allah Subhana anamfungulia mlango huo wa kuoa mtakaye ndani ya Suratul Ahzab. Tizama aya 50, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul ya ayuhan nabiy inna ahlalna laka azwajika allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuk mimma afaa Allahu alayk وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالاتك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين إلى آخر الآية. Mwenyezi Mungu Subhanahu anazungumza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumnadia, ya ayuha nabii, ewe mtume, hakika yetu sisi tumekuhalalishia kwa mahari ya kuoa wanawake na wanawake unawamiliki kwa mkono wako wa kulia, na mabinti wa ammi zako, mabinti wa wajomba zako, mabinti wa shangazi zako, na mwanamke yote Muislamu ambaye kwamba atapenda ama utampenda wewe kumwoa, basi khalisatan lak, ni ruhusa kwako, lakini si ruhusa kwa Waislamu wengine. Ndio hii aya ilipoteremka, yuko mmoja wa Sahaba wa kike alikwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwomba Mtume amuoe, lakini Mtume akaona haya kumjibu kuwa hawezi. Hapo hapo sahaba mmoja akajitokeza akasema, ya Rasulullah, zawijiniha in lam takun bika haja. Mtume Mwenyezi Mungu, niozeshe mimi ikiwa wewe una haja naye. Kwa lugha kileo wenyewe wanaita zware. Zware linkuja lenyewe. Kwa Mtume alimuonea haya kumuoa, akaangalia chini, bwana mmoja akapenyeza ombi. Lakini kuoa sio zware, kuoa ni riziki. Kuoa ni riziki. Ukiita zware, kesho utampiga mkewe teke. Hii zware mimi shaniishia siku hizi haina mpango, unaona? Lakini kuoa ni riziki. Allah subhanahu amekuafikia, kwa hiyo mshikilie vizuri mkeo kama namna alivyowashikilia vizuri wakeze Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi alkiram, wakeze Mtume nyumba zao zilikuwa zinafuatana fuatana, zipo karibu karibu, na walikuwa wanaonana. Hawa wake hao walikuwa wanaonana. Hakuna mwanamume ambaye kwamba anaweza na ana uthubutu kuoa mwanamke wake zaidi ya wanne. Maumbile yetu sisi hayaturuhusu. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kapewa ziada ya nguvu ya kimaumbile kuweza kuwadhibiti wake 9 ama 11 kwa riwaya nyingine. Lakini sasa walikuwa wakionana wake hawa. Sisi waume wa sasa tunapenda mno kuoa siri. Ndiyo, Allah subhanahu akafungua mlango wa kuoa mke zaidi ya mmoja. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa ta'jilu fawahida au ma malakat aymanuhum dhalika adna alla ta'ulu. Na waoeni mnaowataka wanawake wawili, watatu, wanne. Lakini uuaji wa siri umeenea sana zama zetu hizi. Kuoa siri ama kuoa dhahiri mke zaidi ya mmoja, dini imekubali, lakini kuna mambo ya kuzingatiwa kabla hujafanya maamuzi ya kuoa siri, kwani kuna ubaya kwenye kuoa siri zaidi ya kuoa dhahiri. Ahbabil kiram, na hapa naomba munisikilize vizuri, sababu kuna vidume vimekunja. Yani leo anaomba ruhusa na safari ya kwenda Malindi, kesho anaomba ruhusa na kwenda shamba wiki nzima, kisha kumbe anaomba ruhusa kuwa kafiwa na mjomba mjombake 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 huko nyumbani. Yani vijisababu vya mke wa kwanza anapewa, kumbe akitoka hapo hende kwa kufiwa la safari, anakwenda kwa mke wa siri wa pili. Mara usiku amechelewa, mke wangu ninashikwa na polisi, niko seli, lakini usije nitatoka. Kwa hiyo niwe radhi leo nitalala kituoni cha polisi hadi kesho. Kumbe muongo, hajafungwa na polisi yoyote seli huyo. Anamdanganya, yuko kwa mkee wa pili wa siri. Kuoa siri hakuna ubaya kidini, lakini ni jukumu la kila mume kupima maji na unga. Ukiona uzuri umezidiwa na ubaya, ni bora upate uzuri ulio mwingi kuliko kupata ubaya ulio mwingi. Kuoa dhahiri, yani mke wa pili au watatu au wanne, ni bora kuliko kuoa siri, sababu anayeoa dhahiri huenda mkeo wa kwanza akachukia siku za mwanzo, lakini akazoea baadaye. Naam, lakini ukioa siri mkeo hajui, na hakuna siri ya watu wangapi? Hamna siri ya watu wangapi? Ipo siku itadhihiri, ipo siku itadhihiri. Sasa ikija ikidhihiri kwamba ewe, kumbe huyu mume wangu mara safari za kwenda wapi, mara mgonjwa, mara nshikwa na polisi, mara mpata ajali, mara kalazwa hospitali sijui ya wapi, simwelele. Kumbe haya yote alikuwa ananidanganya, ana mke wa siri. Umevunja uhusiano, umevunja uaminifu na mkeo, hakuna siku atakuamini tena. Na dogo hili, kuna baadhi ya wanawake washawahi kata roho kwa sababu ya waume zao kuongeza.
Yuko jirani yangu mmoja, amekaa miaka miwili ana habari, anaambia una habari wewe? Sina. Mumeo kaoa kitambo. Akashtuka, mume wangu, pua, akaanguka chini akafariki. Kafa. Pana faida gani ya kuwasiri ikiwa tayari mke ashakata roho huyu? Kwa hiyo ni bora, ndiyo baadhi ya wanawake huwa wakubali, ni kweli wana vitimbi, wana viangusho angusho vya vibegabega, wana vishindo, lakini ni sahali kwa mume kustahimili vishindo vya mke wa kwanza kwa kuongeza kuliko kuifanya siri, ikija ikidhihirika inamalizika kwa ubaya. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakezi walikuwa wanajuana, hata baadhi ya wakezi walikuwa ni masahiba. Wewe ushaona wake wenza marafiki? Aisha na Zainab walikuwa hawaachani, masahiba wawili wakubwa hawa, wanapendeleana kheri na kuthaminiana hawa, walikuwa wameshikana hivi. Hata na Aisha Allah Taala anha alipofikwa na uzushi wa kumchafua jina Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda kwa Zainab kutaka ushauri au tathmini au kutaka maelezo kumhusu Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha. Akamuuliza, ya Aisha, ya Zainab, unamuonaje Aisha? Unamuonaje Aisha? Tambua ni mke mwenza mwenzake. Anaambiwa mumeo, unamuonaje Aisha? Zainab anajibu, la a'rifuha illa bikhairin, simtambui Aisha ila kwa mazuri, ila kwa mema. Wewe niambie, leo ingekuwa ni wakiwenza wa sasa ingekuwaje? Si ndio fursa dhahabia ya kumchafua mke mwenza mwenzake? Lakini Zainab anadhihirisha mazuri na mema ambayo mke mwenza mwenzake anayo. Ni nadra sana kwa enzi zetu, kwa sababu ya uongozi wa uume aliokuwa nao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi alkiram, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliishi na wake zake kinamna ambayo kwamba akiwa yumo safarini wake zake wanapata unyonge fulani. Jamani, si mke mmoja, ni wake 9 ama 11. Lakini akiwa yumo safarini Mtume, wale wakeze wanahisi unyonge fulani na wamemkosa mtu ambaye kwamba ni muhimu sana katika maisha yao. Na Mtume alipokuwa akirudi, kila mmoja anamrukia, ana hamu ampokelee Mtume yeye kwake nyumbani. Ikafika kiwango mpaka wanapiga kura, kila mmoja anatamani ile kura iangukie kwake ili awe ni yeye mwenye kumpata nani? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mambo katika ndoa ambayo kwamba waume wingi sana wake leo hawana. Ndoa zimevurugika, lakini wakulaumiwa kwanza ni mume. Maadili yameharibika, lakini wakulaumiwa kwanza ni mume. Masikizano imepotea, lakini lawama wa kwanza ni mume, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, waume ni wasimamizi wa wanawake. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia nyumbani mwa mke wake yoyote yule, jambo la kwanza analifanya anampiga busu mkewe. Allah, hey. Ndiyo mazito yamemfika. Risala ya Uislamu ilikuwa nzito, ghazawat, mapambano mbalimbali, diplomasia mbalimbali, patashika mbalimbali za kidawa. Dawa si kazi nyepesi, hababi alkiram. Dawa ina usumbufu, dawa ina mahangaiko, dawa ni kazi nzito. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiingia kwake nyumbani, yote anayaweka kando, anawashughulikia wakezi. Kinyume na waume wa sasa, hawana kazi wafanyayo, hawana mbio waendazo. Kidume kinakaa maskani, kinavuta rosta, kinavuta tambu, kinamunya tambu, kuberi yeye, ugoro yeye, mgokaa yeye, mdomo unanuka mbaya zaidi ya siweji ya lori. Kisha akiingia kwa nyumba, mkewe anamfanyia hivi, hata salamu pia hakuna. Kidume kimeingia kwa nyumba kimenuna, yani sura ngumu kama sima ya juzi hivi, na hata salamu pia hapeani.
Na anasubiri sababu ndogo tu mkewe amsababishia ampige kofi. Hivi hakuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa akiingia kwa nyumba, basi mkewe anapata kitu kiitwacho buchu kabla mengine hayajafuata. Kisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masikizi mepesi ya kuwasikiliza wake zake. Katika mama kwamba ume wingi wa sasa wamekosa, ni nafasi ya kumpa mkeo kumsikiliza. Jamanini, wake zetu kuwasikiliza, wana mengi hawa. Umeenda kazini pekee nyumbani umemwacha, amekosa mtu wa kuzungumza naye, wana hamu hawa. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalitambua hili, akawa yeye akiingia nyumbani, basi concentration yake, focusing yake ilikuwa kwa wakeze. Alikuwa akiwasikiliza wakeze wanataka yapi, wanasema yapi, kisha alikuwa akiwajibu majibu yaliyo mufti na murwa na yanayopendeza kabisa. Hata siku moja ilikuwa ni siku ya Zainab radhiallahu anha wa ardhaha. Mtume yuko ndani kwa Zainab, lakini makruh fulani akamfika ya kibinadamu, akawa mwenye kutoka nje ili ende akayakidhi. Ahbabi kiram, nyumba za wakeze Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nyumba ambazo kwamba zinafuatana kama nilivyowasimulia hapo. Ni siku ya Zainab, Mtume katoka kibinadamu, Zainab hakutaarifiwa. Mtume anarudi sallallahu alaihi wasallam, Zainab kafunga mlango, kisha mwambia, mimi sikufungulii ng'oo, leo ni siku yangu, wewe umeenda kwa wakeze wengine. Ndugu yangu, ungefanya nini hapa? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Yasakhirullah, yasakhirullah, yasakhirullah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Ahbabi alkiram, basi kihakika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno matamu, maneno mazuri ya kumbembeleza Zainab, mpaka Zainab akalainika, akafungua mlango mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu Subhana anaeleza mfano maneno mazuri ndani ya suratu Ibrahim. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Alam tara, hivi hauoni ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaifa daraba Allahu, namna alivyopiga mfano Mwenyezi Mungu, kalimatan tayyibatan, maneno yaliyo mazuri, kashajaratin tayyibatin, ni mfano wa mti au mwembe ulio mzuri, asluha thabitun, mizizi yake iko imara, wa faruha fi samaa, na matawi yake yamenyoka. Maneno mazuri ndiyo maneno ambayo kwamba wanaume wengi wamekosa, lakini maneno haya ndiyo ilikuwa silaha ya kuwalainisha wake zake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wanaume wa sasa imekuwa tabu sana. Kidume kina matusi, kina matusi kidume. Hata mkewe ataingia chumbani aliye amwage machozi mithili ya maji, lakini kidume ndio fahari yake hiyo. Namuosha leo, hana adabu, namuosha leo. Sasa ukimuosha mkeo kwa matusi, ndio maana yake nini? Fimbo ya mwanamke, ulainisho wa mwanamke, kabili mwanamke ni kwa maneno, na sio maneno yaliyo na jazba wala rabsha, bali maneno yaliyo na busara, yaliyo na utamu wake na uzuri wake. Na haya ndio kayafanya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi alkiram, ni mingi sana Aliwafanyia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wake zake, na pasi na kusahau tukio ambalo kwamba naamini waume wengi wangelifeli tukio hili. Manake katika wakeze Mtume baadhi za riwaya zilimtaja ni Zainab, lakini wengine wakasema ni Hafsa. Alikuwa ni mweledi sana wa kupika. Sasa Aisha ni siku yake, yuko na mumewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijakazi khadima kaleta mapishi yaliyopikwa na Zainab ama Hafsa kwa riwaya nyingine. Sasa ni desturi kwanza umpe Aisha ndio ifike kwa nani? Kwa Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha akauliza nini hiyo? Akaambiwa chakula kililetwa cha Mtume. Alikiachia kile chakula kile, alikiachia pangile, kaanguka chini. Mtume na maswahaba wake wako hapo, maswahaba wanaangalia chini, maswahaba wote wanaangalia chini. Niambie habari, wewe ungelifanyaje kama ungekuwa ndio mwanamume hapo? Si kibao kwanza, pua pua pua. Wewe hauoni maswahaba hapa? Pua pua pua. Si ndivyo wanaume wa siku hizi walivyo? Sasa kuna kidume yuko gym, anapiga mchuma, ana stretch mchuma kidume, kumbe hafanyi mazoezi hayo kwa mwingine, kumbe ni mkewe anamsumbua nyumbani. Sasa anajenga muscles za kwenda kumminya mkewe nyumbani. Wewe una akili nzuri? Hata wewe mwanamke wako nisumbua. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadhribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Ni kweli kabisa, mke akiwa hasikii ni mtukutu, basi mpatie mawaidha. Asiponyoka basi muhame, asiponyoka mpige. Lakini kipigo hapa ulama utafasiri wanasema kiwe ni kipigo ambacho kwamba hakifurishi ngozi wala hakivunji mfupa. Wewe mkeo ukimwendea jimu maana yake nini? Unampangia nini wewe kama siku muharibu? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mama yenu ana wivu tu huyo, lisiwashughulishi sana. Mama yenu anaona wivu tu. Mtume akatambua kitambo ya kwamba hii si chuki wala si uadui, ni wivu, na wivu ni sehemu ya kupenda. Ukiona mkeo ameku SMS saa 3, saa 5 ameku SMS tena, saa 6 ameku SMS tena, anakujulia hali tu. Sema ati nawe acha bwana kunisumbua yo mzidi. Hapana, huo ni wivu tu. Yeye bidii yake ni kwamba moyo wake usimfikirie mwingine isipokuwa yeye. Ndio maana kila mara anakurushia jumbe, lakini kidume fulani jumbe zinzidi anazima simu. Huo ni utaira. Utaira huo. Mume anayejielewa ni mume ambaye kwamba anatambua kipimo cha wivu cha mkewe na anatumia fursa kama hii, ni huba mimi nibadilishe, bali si uhasaba mumie ni ubadilishe. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku miongoni mwa siku ilikuwa risala inakuja, ni siku ya Aisha, kalala naye Jibril kaja, kuna wahi atakampe nani? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akaona ni dhiki ya muamshe mkeo usiku wa manane, eti kisa na sababu ni wahi. Tizameni namna gani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata wahi, jambo zito, jambo adhimu, jambo ambalo kwamba yeye katimulizwa kwalo kulitekeleza, lakini anachunga hadhi na heshima ya mkewe. Hakumpiga papa Aisha, wahi ndio huu, amka ufunge mlango. Hapana, hakufanya hivyo. Atambua kuwa msingizi wa mke ni muhimu sana. Sio wewe asubuhi umeamka, mkeo amekesha usiku mzima kumwongoa mtoto mchanga, ampata usingizi wa bahati nasibu saa 12, wewe unaamka unakwenda kazini, tayari hata huwezi kupika chai na kupiga pasi nguo mpaka umwamshe mkeo. Huo ni utumwa. Ebo wahi huu, ebo inuka. Hapana, Kainuka polepole, aste aste, kanyapanyapa, anakwenda kufuata wahi. Mkewe kashtuka, anamwandama mumewe. Mara kamwona yuko bwana maziarani, anaongea, akajua oho, mume wangu anapokea wahi, kumbe si jambo lingine. Sasa Aisha anarudi mbio, sije mumewe akampata. Alipoingia kwa nyumba, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja pole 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 pole, akafunga akasukuma mlango pole pole, akajibwaga wa. Lakini kujibwaga, akamsikia mwenzake anahema sana anahema sana mwenzake, akajua oh, kumbe yule alikuwa akinifuata nyuma nani? Lakini hakumkaripia wala kumpiga kibao, akajua huu ni wivu tu. Hii ndio saikolojia ambayo kawa nayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wakesi. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku miongoni mwa siku alionekaniwa majivu yametanda kwenye ndevu zake. Masahaba akashtuka, akawaambia mimi namsaidia mama yenu namsaidia mama yenu. Sio uboya ama ubonzo kwa mume kumsaidia mkewe kazi za nyumbani walau siku moja moja. Hujaolewa, acha mambo ya kimtaa fulani hatunaye jamani. Nasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nani kafa? Ah, msiba. Msiba gani? Fulani nkija kazi kwa nyumbani, mkewe anaosha vyombo fulani nyumbani eti ni msiba. Inna lillahi wa inna. Hapana, ndio mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio Mtume akasema akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyaruhum linnisaihim. Ukamilifu wa waumini kiimani ni yule mwenye tabia njema zaidi kuliko wote, na mbora wenu ni yule ni wale walio bora kwa wake zao. Ndio Mtume alipokuwa anaambia masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ya kwamba mbora wenu ni wale walio bora kwa wake zao, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora zaidi yenu nyinyi kwa wake zangu. Huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mume wa nyumba ambaye kwamba wake zake achilia mbali walikuwa 9 au kwa riwaya nyingine 11, lakini wote walipata raha, furaha na athari njema ya kuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye mume wao na ndiye mume bora kuliko waume zote ulimwengu mzima. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فالراشدين وعلى بقية رسول الله والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.